Mwenyekiti wa Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania CTI Dr. Samuel Nyantahe amesema tatizo la kuzuia sukari na kupisha serikali kuhakiki limetokana na kuwepo kwa baadhi ya wanachama wasio waaminifu wanaotumia mwanya wa kuingiza sukari viwandani kwa kodi ndogo na kuingiza sukari ya kawaida majumbani. Hata hivyo, yamefikia hatua hiyo baada ya juma lililopita kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuishauri serikali kuruhusu sukari iliyokuwa inashikiliwa na mamlaka ya mapato nchini TRA kuchukuliwa ili kuviokoa viwanda takriban 6 nchini ambavyo vililalamika sukari yao kuzuiwa na TRA bandarini. Dr. Nyantahe ametoa kauli hiyo baada ya kuzuiwa kwa sukari bandarini huku serikali ikihakiki ili kujiridhisha kama sukari hiyo inatumika ipasavyo, wakati akizungumza na Timaluge Kasuga.
Baada ya Mheshimiwa Rais alitoa tamko kule Kagera baada ya kuwa amekuwa na malalamiko ya hawa wazalishaji ambao wanapata ushindani usio wa haki. Kwa hiyo ikabidi kwamba waangalie hawa waigizaji sukari hao ni kweli kiasi wanachoingiza ndicho hicho kilichoidhinishwa au ni vipi? Lakini pia kama walikuwa wameingiza zamani, je, ni kweli walikitumia hivyo ambavyo wamesema wanakitumia? Kulikuwa na sukari ipo bandarini na ilikuwa haijaweza kutoka. Kuna wawili watatu walikuwa wameshapata vibali hivyo wameitoa, lakini wengi walikuwa bado hawajatoka. Na wakati ule nadhani tuliorodhesha kampuni karibu ngapi, 16 hivi ambazo zilikuwa na sukari bandarini ambayo imeshindwa kutoka kwa sababu vibali havijatoka, kwa sababu uhakiki haujakamilika.
Mnadhani ni kwa nini serikali iliwaambia imeamua kuhakiki sukari hii?
Uhakiki ulikuwa ni kwa makusudi mawili. Hao wanaoingiza sukari ya viwandani kwa kuwa ili walipe kodi ya chini kuliko yani kodi ile ya forodha chini, inabidi serikali na TRA, yani mamlaka ya mapato, ijihakikishie kwamba ni kweli wametumia sukari kwa uzalishaji huo. Kwa hiyo hata baada ya kuzalisha huwa wana hakiki. Na kwa sababu pia hawasamehewi kodi moja kwa moja, import duty, yani kodi ya forodha, kwa hiyo sukari imekubaliwa iwe 10%. Lakini kwa sababu tunajua labda kuna wengine wanatadanganya, kwa hiyo wanalipa yote 25%, lakini ile 15 inapaswa kurudishwa baada ya uhakiki kufanyika, kuonekana kwamba kweli imetumika kwenye hiyo nani.
Kwa upande wenu kama shirikisho la wamiliki wa viwanda nchini, mlichukua hatua gani kuhakikisha swala hili linapata ufumbuzi haraka na watu waendelee na uzalishaji?
Baada ya kilio na baada ya CTI kujaribu kuwasiliana na serikali, kuwasiliana hata na kamati ya kudumu ya bunge inayohusu viwanda, biashara na mazingira, mawaziri watatu wale ambao ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, waziri wa fedha na waziri wa kilimo, wakawa na majadiliano, wakawasiliana vizuri, wakaonekana kwamba ni vizuri, pamoja na kwamba huo ukaguzi au uhakiki unaendelea, maadamu kuna sukari bandarini na maadamu kiwango cha sukari kilicho bandarini hakizidi kile kiasi ambacho walikuwa wameruhusiwa, yani wanaruhusiwa kuingiza, basi hao waruhusiwa kutoa hiyo sukari waendelee na uzalishaji wakati uhakiki unaendelea, ili kusudi uhakiki usikwamishe uzalishaji.
Lakini nini mchango wenu nyinyi kama CTI, au mnazungumza nao vipi kuhakikisha masuala kama haya hayajitokezi mara kwa mara, na yanapojitokeza mnakuwa na mkakati wa kukabiliana nalo?
Kama shirikisho hatuwezi kumtetea mtu yeyote, mzalishaji yeyote, awe mwanachama wetu au asiwe mwanachama wetu, kama atakuwa anafanya vitu ambavyo vinavunja sheria. Ndio msimamo wetu sisi.